Mkoa wa Tanga ni mkoa ambao ni wa kipekee sana, mkoa ambao unakubali na unaota mazao yote Tanzania nzima. Ukienda kwenye korosho na sisi tumo, ukienda kwenye pamba na sisi tumo, ukienda kwenye tumbaku na sisi tumo. Juzi nilikuwa napita Kilindi, nimeona tayari mashamba ya tumbaku yameanza kurudi. Lakini hata ukienda kwenye chai tumo, kwenye kahawa Tanga tunalima, lakini na mazao ya viungo na mazao mengine mbalimbali, ukiachilia mbali kokoa ambaye ndio zao tunaambiwa Tanzania kokoa ilianza kuzalishwa Tanga kabla ya kupelekwa Mbeya, lakini bahati mbaya hatukufanya vizuri sana, mabadiliko ya tabia nchi, basi zao lile likawa sio maarufu tena hapa kwetu Tanga. Kwa hivyo kupitia tafiti hasa katika kituo chetu cha Mlingano cha kuangalia masuala mazima ya tafiti za udongo, lakini vile vile kwenye technological transfer ambayo mnazisimamia pia, nina uhakika mtatusaidia ili tuweze tukawa na vipaumbele katika haya mazao. Tulikuwa tumekubaliana tupate mazao 10 tuyasimamie kwa nguvu zetu zote. Tunajua mkonge ni zao letu, 60% ya mkonge wote Tanzania unatoka Tanga. Lakini mbali na mkonge, tunataka sasa tuone tunashika mazao mengine ambayo tunajua ikiwepo korosho, lakini minazi, haya mazao ya viungo na mboga mboga, ikiwemo matunda kama machungwa na kadhalika, lakini vile vile mazao ya chai na vitu vingine. Kwa hivyo tunajua kupitia forum hii, na kwa sababu mnajua ekolojia na udongo, tunaweza tukashauriana kwamba hebu Tanga sasa simamieni mazao haya, tuende kwa nguvu zetu zote, yawe na tija na tuwaengage sasa vijana katika shughuli hiyo. Maeneo ambayo tunadhani vijana tuwaingize ni maeneo ambayo yana uhakika, sio ya kubahatisha, kama kwenye skimu za umwagiliaji. Nimefurahishwa sana tunaye mwenzetu kutoka Ifakara. Sisi hapa Tanga tunayo program au mradi mkubwa sana wa umwagiliaji hapo Mkomazi ambao Mheshimiwa Rais amewekeza zaidi ya bilioni 18. Tunategemea katika mradi huo vijana sasa tuwaingize katika skimu, wawe sehemu ya wanufaika wa ile skimu. Napenda kusisitiza kwa kipekee kabisa zao la mkonge ambalo ni miongoni mwa mazao ya kibiashara ambayo yanazalishwa kwa wingi sana hapa mkoani kwetu Tanga. Utafiti wenu katika zao hili umechangia kwa kiasi kikubwa sana kuongeza tija na kufufua matumaini kwa wakulima wetu. Leo hii tena, mkurugenzi, umenipa tena habari njema kwamba mmeanza sasa teknolojia ya tissue culture, ambapo kwa kutumia tissue culture mnapata mimea 20 zaidi badala ya zile kikonyo ambayo unapata miche miwili, sio zaidi ya hapo, au mmoja. Kwa hivyo hizo ni habari njema kabisa, na hasa kwa wakulima wa mkonge na kwa mkoa wetu. Tunajua tuna mashamba ambayo yalikuwa hayatumiki vizuri, kupitia wenzetu wa bodi na serikali kwa ujumla, tunaanza kuyapitia yale ambayo hayajatumika kwa jinsi ambavyo inatakiwa, tuweze tukaona tunapata wawekezaji ambao wataendeleza zao hili. Zao hili sasa hivi limekuwa na matumizi mengi sana na tayari limekuwa na uhitaji mkubwa sana. Kwa hivyo tunashukuru sana kwa utafiti huu ambao utatusaidia sana. Leo sisi kama wenyeji wenzetu wa Mlingano tumeshuhudia mambo mbalimbali ambavyo vituo vyote hivyo vinafanya. Na sisi wananchi wa Tanga, hii ni fursa adhimu sana ambayo mnaweza pia kualika wadau mbalimbali kutoka katika taasisi nyingine pamoja na maafisa ugani ambayo nimeambiwa wamealikwa hapa, ili waweze kuona na kujifunza matokeo ya tafiti mbalimbali mlizofanya, lakini pia teknolojia ambayo mnaweza kila wakati kubuni teknolojia rahisi na yenye manufaa kwa wananchi wetu.